Tunayo furaha tena jioni ya leo kukaa katika uwepo huu huku tukiyasikiliza maneno yako ambayo Mungu umetukusudia. Ninaomba kila aliyoko mahali hapa akapokee kile ambacho Mungu umekiweka katika kinywa changu, ili ya kwamba nguvu zako zikatembee pamoja naye katika neema hii ambayo Mungu umeiachilia kwenye mkutano huu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sema amen. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ogonile. Ndaga. Haleluya. Nisaidie basi msalimie na aliye karibu yako, mwambie shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaobarikiwa na mkutano nione mikono juu namna hii. Amen. Nina furaha tena jioni leo kusimama mbele yako na tuweze kusikia maneno matakatifu ya Mungu. Tunaendelea kuliangalia lile jiwe la Daudi alilomwangusha nalo Goliath. Kama nilivyotangulia kusema, maneno ya Mungu yamekaa katika picha isiyoonekana, lakini kadri tunapozidi kujifunza ndio tunapata maana na tafsiri. Amen. Na tukizingatia kwamba tumekuja kuligundua lile jiwe ni Yesu mwenyewe. Amen. Na hasa ukilichukulia kwamba Daudi alipokuwa akimwendea Goliati, alimwambia Goliati, unanijia mimi na upanga. Akataja aina ya silaha ambazo Goliati alikuwa nazo. Lakini mimi nakujilia wewe kwa jina, ninakuja kwako kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli unayemtukana. Kwa hiyo akatumia neno jina, hakusema kwamba anakwenda na silaha ya aina gani, lakini alionyesha silaha anayoenda nayo ni jina la Mungu wa Israeli. Na hilo jina limejificha katika picha ambayo tuliliona likiwa katika picha ya jiwe ambalo ndilo liliingia kwenye kichwa cha Goliath, na Goliath akaanguka chini kifulifuli, akakatwa kichwa. Na tuliendelea mbele tukagundua Yesu ndio ile jiwe, na jana tuliliangalia katika kitabu cha Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatamani tukiendelea kuchambua kuhusu jina hili la Yesu, amen, tuone pia tafsiri mbalimbali ya hilo jina. Tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9, Nabii Isaya sura ya 9, naomba niisome alafu tuangalie Isaya anatuelezaje. Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Anaongea habari ya nabii kuhusu Yesu. Tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Unaona tu picha inayoonekana kuhusu Yesu. Amen. Ukienda kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 17, anapokwenda kufanya maombi Yesu anamwambia baba yake, Baba, lile jina ulonipa, lile jina lako. Amen. Lile jina lako ulionipa nimewapa wao. Unagundua sasa kumbe Yesu ni jina lililokuwa lina vitu ndani. Yaani sio jina tu kwamba linaokoa, lakini lina mambo ndani. Amen. Sasa yale yaliyomo ndani ndio hapa Isaya anakuambia, naye jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Hilo ndio jina lake. Lakini Kuna mahali pengine jina lake limetajwa tofauti zaidi. Amen. Tukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 19. Niangalie hiyo kitabu cha mwisho cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 13. Anasema hivi, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Jina lake aitwa Neno la Mungu. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo tunapozungumza habari za Yesu, tunazungumza habari ya jina lenye upana mkubwa. Hatuzungumzii tu kwenye kukemea pepo likaishia hapo. Lina mambo makubwa ndani. Sema amen, amen. Kwa hiyo tunaposema tunamwamini Yesu, tunachukua upana mkubwa. Tunaamini katika uponyaji, tunaamini katika miujiza, tunaamini katika msamaha wa dhambi, tunaamini katika mafanikio. Na tukisema tunaamini hivyo, ndani ya jina lake mkiomba lolote mtapata. Sasa tunapatia wapi? Kwenye lile neno. Yohana 15 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote nanyi mtapewa. Tunaanza kuligundua lile jina limekaa katika sura mbalimbali ya utendaji wa Mungu. Sema amen, amen. Katika upana wa matendo makubwa, katika vitu vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Ndio maana anasema na jina lake ataitwa Neno, jina lake aitwa Neno la Mungu. Tukilichunguza neno la Mungu, kwa mfano, tuliangalie katika upana wa uumbaji. Amen. Tuangalie tu neno la Mungu kwenye upana wa uumbaji. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Yeye si ndiye neno la Mungu? Sasa anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Wakati tunaenda kwenye Ufunuo kule 19, jina lake aitwa Neno la Mungu, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana anatuonyesha kuhusu neno. Amen. Ndiye Yesu. Alafu unarudi kwenye Agano la Kale, kitabu cha Isaya, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Sema amen, amen. Anaitwa Mungu mwenye nguvu. Anasema hapo mwanzo. Hapo mwanzo, mstari wa pili anasema huyo mwanzo. Kwa hiyo tunakuta kwenye kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, ile sura ya kwanza, Yesu anaitwa mwanzo na mwisho. Mimi ni Alfa Omega. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo yeye ndiye mwanzo. Kama kuna kitu kinaitwa mwanzo, basi yeye ni mwanzo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kitabu kinaitwa yenyewe Mwanzo sura ya kwanza, kitabu kile kile mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Bwana Mungu akashuka juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kumbe Mungu huyo mwanzo, Mungu ndiyo mwanzo, Mungu ndiye neno. Haleluya. Sema amen, amen. Huyo huyo mwanzo, huyo huyo mwanzo, mstari wa 3 kwenye kitabu cha Yohana hiki tunachokisoma, anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukifanyika kitu chochote kilichofanyika. Unagundua sasa tunapomsema Yesu, hatuzungumuzi habari ya Yesu katika jambo dogo. Hatumsemi Yesu kwa sababu tuna njaa au tunahitaji uponyaji. Tunamzungumza aliye katika vyote. Sema amen, amen. Tunamuona katika tunamuona kitabu cha Mwanzo ndiye yeye. Haleluya. Tunamuona Yohana anasema yeye ndiye neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Tunaenda kumuona kitabu cha Ufunuo, jina lake anaitwa Neno la Mungu. Halafu kwenye Filipi ile sura ya 2 mstari wa 9 tunaligundua jina lake ndio limepita majina kwa vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Hii ni kumaanisha kama kuna kitu kingine chochote, ikiwa uko mbinguni, kuna malaika, kuna wazee 24, kuna wale wenye uhai wanne, kuna sijui makerubi, kuna maserufi. Hao wote wametokana na yeye. Sasa kama uko mbinguni, basi kulikuwa na vitu vizuri na vipo vizuri na vitakuwepo, vinatokana na yeye. Kama basi kuna uzima wa milele, basi ni yeye ni uzima. Sema amen, amen. Kama basi kuna hiyo msamaha, yeye ndiye msamaha. Tukimwendea yeye kwa imani tunasamehewa. Sema amen, amina. Maana hata yeye mwenyewe aliwaambia nendeni ulimwenguni, kwa maana kwa jina lake watu wote watapewa msamaha wa dhambi na toba. Kwa hiyo sisi tunasamehewa kwa sababu kuna lile jina. Tunaponywa kwa sababu ya lile jina. Haleluya. Ndio maana huwezi kujikuta mimi natembea barabarani naitwa Yesu. Yaani hilo jina linaogopeshwa. Geukie jirani yako mwambie, ushaona wapi huku Makwale mtu anaitwa Yesu? Watu wanaogopa, watapeana jina Emanueli. Sema amina, amina. Nilienda Uchagani nikakuta mtoto anaitwa Makerubi. Ni poa tu, kerubi tu, si malaika. Lakini kumuita mtoto Yesu huwezi. Nilikuta kule Rombo mtoto anaitwa Lucifer. Kasema poa tu, muite mwanao Lucifer, lakini liko jina lilopita majina. Hata la Luciferi halina nguvu. Na ndio maana Biblia inasema kwa habari ya imani, kwa habari ya imani tulisoma juzi, nafikiri juzi kama sikosei, sura ile ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, kwamba kwa jina lake, kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumfahamu. Haleluya. Ni kumaanisha hakuponywa mifupa ya uwete pekee wake, lakini alifanyiwa ukombozi mkubwa. Ukombozi uliokuwa katika asili ya kufungwa na roho kuanzia tumboni mwa mama yake mpaka kuwa mtu mzima, anaishi kwenye mateso, hakukuwepo na kitu cha kumkomboa. Lakini kwa jina la Yesu, alipoliamini ile jina, maana yake alishasikia habari za Yesu, akatambua kuna aliyefanyika mwili kwa ajili yake, akaingia kwenye eneo lake la kimaisha, akaingia kwenye eneo lake la kiuchumi, akaingia kwenye eneo lake la laana, akaingia kwenye eneo lake la magonjwa, alafu akafanyika uponyaji. Yule mtu alipojua jina hilo, ndilo jina ninalolijua linahubiriwa Yerusalemu, akainuka. Haleluya. Sema amen, amen. Amen. Na ndiyo maana inabidi kama ni Mkristo uwe makini. Uwe makini mno ili usichanganyikiwe katika hii dunia. Usije ukaingia kwenye imani ambazo Yesu hainuliwi. Kwenye kila upande wa kila unachokiona katika maisha yako, kiingize kwa Yesu. Sema amen, amen. Usiingie kwenye kumwomba Mungu wa nabii akusaidie. Hakunaga hiyo. Mungu wa nabii Abshalom, sahau. Utateseka, maana mimi sitembei na jina la Mungu wa Abshalom hapa. Natembea na jina la Yesu hapa. Zamani walisemea Mungu wa Elia Mtishbi, maana kulikuwa hakuna dalili za Mwokozi pale. Sema amen, amen. Amen. Hata mitume walipokuja hawakutembea na jina la Mungu wa Petro hapa. Hawakutembea na jina la mtume Paulo, Mungu wa mtume Paulo, hapana. Hata Paulo mwenyewe alikuwa anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakutamka jina lake. Kwa nataka ulibebe jina la Yesu zaidi. Tembea nalo ukifika mahali popote. Sema amen, amen. Piga kelele, sema Yesu. Ongeza jina hilo, sema kwa nguvu Yesu. Ambalo Biblia inasema kwa jina hilo mtatoa pepo. Mimi nabarikiwa sana hilo neno, mtatoa, mtatoa. Haleluya. Alafu Biblia inanifurahisha. Siku moja wanafunzi wa Yesu sijui 70 walikuwepo 12, alafu wengine wakaja wakaongezeka wakafika 70, wakaambia haya wawili wawili kila mmoja apate partner, muondoke mkatafute mahali popote muwahubirie watu na mtoe pepo kwa jina langu. Alafu wakaenda wakarudi wakamwambia Bwana, wacha tu. Yaani nilipofika tu pepo walikuwa wanatii kwa jina lako. Piga hesabu tu. Ndugu zangu, usifanye mchezo na mapepo. Nyinyi wenyewe mnafahamu siku moja Yesu alishaikuwa ametoka kwenye chombo katika bahari ya Genesareti. Alipovuka ng'ambo akamkuta mtu anayekaa makaburini, ambaye huyo mtu alikuwa anafungwa na minyororo, alafu anakata minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Anaikata. Hebu fikiria ni nguvu gani yule mtu anayo mpaka anakata minyororo, alafu anachukua mawe anajikatakata na asikii uchungu. Na kulikuwa hakuna mtu yeyote katika mji anayeweza kushindana naye. Biblia inasema hivyo. Alafu Yesu ametoka chomboni, ghafla yule mtu huyu amekuja tena. Ukiangalia zile sinema za maisha ya Yesu zinafurahishaga kweli. Unakuta ile jamaa linakuja limebeba mawe kama anataka kupigana na Yesu, alafu anaanza kuhangaika mwenyewe. Alafu Yesu anamuuliza, mko wangapi? Sema tuko jeshi. Tuko jeshi. Yaani hiyo ni batalioni nzima ya kimapepo iliyomwingia huyu mtu mmoja inayoweza kukata minyororo. Alafu Yesu anamwambia, haya tokeni. Ukitutoa turuhusu tuingie kwenye nguruwe zile. Yesu akasema nendeni, mkaingia kwenye nguruwe. Alafu nguruwe 2000 zikaingia baharini. Fikiria tu urahisi wa jinsi ambavyo pepo anamtii Yesu. Sema amina, amina. Pepo anamwogopa Yesu. Majini yanamwogopa Yesu. Mashetani yanatetemeka. Biblia inasema wakisikia tu wanatetemeka. Haleluya. Sema amina, amina. Na wanafunzi wanamwambia Bwana, wametutii kwa jina lako. Wametutii. Yaani ilikuwa ni raha. Mimi hata mwenyewe naona raha. Haleluya. Yaani wengine wanakung'utwa usiku halali, lakini mimi nikija leo nyamaza. Yule nyamaza. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja, alafu jamaa mmoja anapiga piga watu huo mkutano. Alafu na mimi nikatokea nikakuta watu wanamshika pale, mwingine amemshika mkono, amemshika mguu, amemshika shingo, wanamnyongea hapo chini, toka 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 toka. Nikagundua hao watu wanapambana na kitu ambacho hawakielewi. Yaani wanakuwa wanalitaja jina lakini hawalibebi na nguvu zake. Nikamwambia haya, mwacheni mwacheni mwacheni. Haya, we pepo, acha vurugu. Akasema hawa wengine hawaniwezi. Nikamwambia hata mimi sikuwezi, Yesu ndo anakuweza. Toka. Nikapiga kelele, natoka. Nikasema ala. Na ndo mara ya kwanza kwanza natoa pepo, nikaona hii raha kweli. Hii raha kweli. Nakwambia nilikuwa natoa ushuhuda, mapepo yamenisikia bwana. Yamenitii. Naona raha. Na wanafunzi wakaja kwa Yesu. Bwana, tulipotoka hivi hata mapepo yametutii kwa jina lako. Yesu akawajibu tu kirahisi. Naliona shetani, nyie mkitoa pepo kule, mimi namuona shetani akianguka kutoka juu mpaka chini kama umeme. Pigie Yesu makofi mazuri. Yaani ile asili ya wewe kubeba lile jina, unatembea na lile jina, unakemea pepo kwa lile jina, shetani na ufalme wake katika anga wanaanguka. Na hawaanguki kwa kuteremka, wanaanguka kama umeme. Sema amen, amen. Wanaporomoka kweli. Mguse mwenzako mwambie wameshaanguka, hawana wa kumwainua tena. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunapomzungumza Yesu, tunazungumza kitabu cha Mwanzo, tunazungumza kitabu cha Kutoka mpaka Ufunuo. Maana Ufunuo anatuambia aitwa neno la Mungu.
Sasa kama neno la Mungu, hebu tulifanyie zoezi la eneo fulani, tuligundue, tuone linasemaje kuhusu maisha yako na maisha. Nabii Yeremia, neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Ala, kumbe kabla mimi hata baba yangu na mama yangu hawajanizaa. Haleluya. Neno linanijua. Sema amen, amen. Kwa hiyo katika mambo yangu yote ya kimaisha, mwenye ujuzi wa kunitambua mimi sio mtu, sio pepo, sio wachawi, sio nguvu za giza. Neno la Mungu linanijua. Kama linanijua, basi Yesu ananijua vizuri. Sema amen, amen. Kwa hiyo katika kiwango ambacho nikijikita kwenye kumjua Yesu, nikijiingiza kwenye kuchunguza na kutaka kumjua Yesu zaidi, maana yake ninaingia kwenye eneo la maisha yangu, naingia kwenye eneo la mafanikio yangu, naingia kwenye eneo la amani yangu, naingia kwenye eneo la furaha yangu. Sema amina, amina. Ninaingia kwenye eneo la mafanikio. Kama nitaendelea kumjua, basi nitaendelea kukaa kwenye eneo la ushindi. Halitakuwa la kunyanyaswa, halitakuwa la kuonewa. Nakumbuka kipindi fulani nilifanya maombi ya kufunga siku tatu. Siku tatu tu, mimi nikifungaga zaidi ya siku tatu naweza nikatetemesha ardhi. Na wengine wanafunga siku 40, hata nzi anazunguka tu, yani hata mbu unakuta kwenye kitanda. Mimi nikifunga siku tatu, nisile chakula nisinywe, naweza nikakausha miti yenu yote hapa. Mpaka naogopaga, naambia Mungu sitaki kufunga tena. Takula kuku wote. Maana natoka kwenye maombi ya kufunga tu, nikikusalimia hivi unaanguka kule. Sasa faida gani? Na mimi nataka niseme na wewe. Sasa ukijifunza kwenye eneo la kufunga utagundua ninachokiongea. Haleluya. Haleluya. Nimemaliza siku tatu natembea tu barabara. Nimetembea tu barabara. Wanawake wa Kiarabu Arabu na wanaanguka barabarani wao. Na sasa hata wanaonikaribia wanaanguka, nikasema ni nini? Nikarudi ndani ya nyumba haraka. Sasa ukiniambia, sasa wewe unawacha tena wameanguka pale ni mapepo, kawatoe. Kwa hiyo nikaenda sasa. Wamevaa mahijabu yale manguo yasionekana sura. Kabla we toka hapo. Ra! Sema amen amen. Piga kelele sema ra. Watu wananishangaa. Huyu mtu, huyu mtu. Wakataka nianze kanisa nyumbani na mimi sijui kuchunga kanisa. Una wachungaji bwana. Madhabahu za nje tuacheni sisi. Kanisa wacheni wachungaji. Sema amen. Haleluya. Sasa mimi ukiniambia nichunge kanisa nitahubiri lini Makwale? Mwakaleli nikitoka hapa naenda Mwakaleli. Unafikiri nitahubiri lini Mwakaleli? Si nitabaki ndani ya kanisa langu na huduma sio ya kwangu. Mungu akanipa nafasi nitembee, niwaonyeshe watu kuhusu Yesu na urahisi na furaha ya kukaa pamoja naye. Jinsi ilivyo rahisi, nisikamatwe tu na washirika wangu wachache, nitembee. Na ndio maana Mungu amenipa kibali nije hapa na naitwa Moab Shalom. Sasa usikatae, Moab Shalom amefika hapa. Hamtaki niwe Moab Shalom eh? Wewe unaitwa Mwakinyafu, mimi naitwa Moab Shalom. Mwanisongole, mimi naitwa Moab Shalom. Kuna shida hapa? Biblia inasema ukienda kwa Warumi unakuwa Mru, kuja kwa Wayahudi unakuwa Abshalom, ukienda kwa Wanyakyusa Moab Shalom. Inatoka. Raha kweli kweli. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa kitu ninachokifurahia kwangu, ninachokifurahia ni kwamba kile kipawa cha Kristo, kipawa cha jina lake, kipawa cha neno lake kimeingia ndani ya mifupa ya kila mtu hapa. Si kabla sijakuumba, anasema kabla sijakuumba. Sema amina, amina. Kwa kile kipawa chake kiko mpaka kwenye uwezo wa macho yako. Ukifungua macho hivi unaona. Wewe unawezaje ukaona? Ni yeye amefanya macho.
Ni yeye ameumba macho. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi kwa hayo macho unayoyaona. Ndugu zangu, usifanye mchezo, macho ni mazuri bwana. Macho. Hebu mwangalie mwenzako, mwangalie tu usoni, usimsemeshe. Unamwonaje alivyo mzuri? Hakuna wa kufanana naye hapa. Lakini kama huna macho, ukimwambia huyu ni mzuri, anashindwa kuelewa uzuri ni nini. Na ndio maana tunachagua, unatafuta mke, unatafuta mume. Maana macho yanakuonyesha huyu vipi, mwembamba, mnene. Unasema mimi napenda mnene, basi ukimwangalia unajua huyu ni mnene. Lakini akikwambia kwa mdomo mimi mnene, hutajuaje? Maana sauti ya mwanamke ni nyembamba, hata kama akiwa mnene sauti ni nyembamba tu. Tukifungua macho hapa tunaona rangi mbalimbali, bluu, manjano, kijani, nyeupe, mpaka macho yanafurahi. Haleluya. Sema amen, amina. Yaani hiyo ni furaha ya kwamba aliyekufanya wewe, aliyekuumba yeye. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 anaitwa fundi stadi. Yaani yeye ni engineer mzuri aliyekudesign wewe. Kwa hiyo anapokuangalia anaiona mifupa yako, anaijua mifupa, anajua nyama, anajua mishipa ya mwili wako. Mimi ninayo Biblia hapa hotelini ya kwangu, nilinunuaga kama kwa pesa Tanzania kwa leo ni kama milioni 1. Biblia inaniambia kuhusu mwanadamu, mishipa ya damu iliyosokotwa ndani ya mwili wake, ikifumuliwa moja moja, ifumuliwe, iunganishwe, ni kutoka Arusha na Mbeya. Fikiria umbali huo, alafu wewe umebeba hiyo mishipa inapitisha damu humo ndani, na ujui umebeba mishipa yenye urefu wa kilomita 900. Unajiona tu unaona raha, lakini yule aliyekufanya humuoni, humtambui. Sasa mshipa mmoja ukikataa tu wa moyo tu ukavimba hivi, ngoma hiyo. Utatoka hapa Mwakaleli utaenda hapo hospitali ya wilaya, watakwambia hebu nenda hospitali ya rufaa. Kuna hospitali moja sijui inaitwa nini ya serikali Mbeya. Utaambiwa hapa hatuna uwezo wa kuchunguza, nenda Dar es Salaam pale kitengo cha moyo. Wale watakwambia hii hata sisi tunaona kama mishipa ya moyo imepanuka na imechoka, hebu nenda India. Ukienda India unarudi na jeneza, maana mwenye mishipa aliyetengeneza hawamjui. Mimi na wewe tunamjua sahihi. Kabla sijakuumba nalikujua. Muumbaji aliyekufanya ni Yesu, ni neno. Vyote vilifanyika kwa hiyo, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Piga kelele, sema ananijua, sema ananijua. Yaani yule alivyo anakufahamu kuliko chochote unachokifikiria dunia hii kinaweza kukujua. Hamna kitu kingine kama Yesu. Hebu pata picha, mshipa mmoja tu wa ubongo, wa ufahamu, wa ubongo tu, ucheze tu, ulegee kama dishi la TV. Kama hujaanza kuona mchenga chenga, unaitwa nani? Wewe ni mwanamume utajiita Joyce. Fanya mchezo bana. Lakini mwanamume amekutengeneza. Sema amen, amen. Anaitwa nani? Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Yaani tunapofikia kumsema kwamba kama wewe umefanyika kwa kiwango hicho, alafu kaugonjwa kaingie kwenye mwili kasababishe kidonda tu, kaka kidonda kakaanza unakasugua sugua, kamefanyika kwa kidonda hakaponi. Umeweka dawa, umeweka dawa, umepigwa sindano, unaambiwa hii sasa ngoja tukakate nyama tuangalie kama ni kansa. Wanaangalia wanakuta ni kansa, halafu hakuna tiba. Halafu tu kama mwanamke tu, kama mwanamke, kama mwanamke kamekaa hapa, kamevaa kanga kanga, kanaye Yesu ndani, kakikuwekea mikono kwa jina la Yesu, kidonda kinafunga.
Unashindwa kuelewa. Waliosoma walienda kusoma Ulaya hawakunisaidia, lakini kuna mwanamke hapa hata hajawahi kwenda shule, analo jina ndani yake. Hilo jina ameniwekea mkono, nimepona ugonjwa wangu, nimepona lile kidonda, nimeponywa na kansa, nimeponywa na ukimwi. Hivi wewe unafanya mchezo na Yesu? Hatujabeba jina la kidini, hatuna dini kwa Yesu, tunaye Yesu, ndio mwanzo na mwisho. Hafanani na yeyote bwana. Watu wa Mungu, piga kelele, sema amen. Kwa hiyo sishangai tukiambiwa wekea mikono wagonjwa kwa jina langu watapata afya. Sishangai. Haleluya. Siku moja mimi nilikuwa hata sio mimi mhubiri, kulikuwa na mkutano mmoja tumemleta mtu kutoka Ghana anaitwa Robert Amfia Kofi, mhubiri mkubwa kule Ghana pale Arusha. Alafu anaombea wagonjwa, watu wamepona. Mama mmoja akanifuata, mama tu. Akaniambia nimeombewa mgongo nimepona. Lakini kuna hii nyama, alikuwa na linyama limekaa hapa kwenye juu ya jicho hapa. Limeangukia kwenye mbele ya jicho lake. Linyama tuna watu wengine nyama zinaweza zikatokeza tu zikaotea. Akaniambia niombee hii. Mimi sijawahi kujuaga kama Mungu anafanyaga muujiza aina hiyo. Kitu cha cheupe cheupe namna hii kinaonekana onekana hivi. Mimi najua mtu anaponywa ponywa humu ndani wakati sijui alikuwa anaumwaje. Sasa akaniambia niombee hii. Huyu mama ameniingiza majaribuni. Nikaweka mkono hapo. Hapo. Nikalishika lile nyama nikalifunika na mkono. Nikasema kwa jina la Yesu, toka. Nikafanya hivi. Mimi mwenyewe kuangalia hivi ile nyama hakuna. Nikashtuka kidogo. Yule mama kufanya hivi haoni, kufanya hivi haoni, alikimbia mbio. Na mimi nikabaki kama mshamba sasa hivi imekuwaje? Hata mimi sielewi. Nakwambia hivi, tunalo jina. Piga kelele, sema amina. Tunalo jina. Hatuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kuhofu, hatuna sababu ya kusikia kesho eti hali mbaya ya maisha. Hapana, hatuna sababu ya kuogopa maisha. Tunalo jina lililopita majina yote, jina la Yesu Kristo, ambalo mbinguni, duniani na chini ya nchi wote watakiri ya kwamba Yesu ni. Haleluya, sema amina. Hatuna sababu ya kuogopa bwana. Wewe unaliona hilo jina Yesu anasema, Baba, lile jina lako ulionipa nimewapa wao. Wewe unafanya mchezo. Tumeruhusiwa. Agano la Kale linasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Lakini sasa hivi tumepewa bure. Tumeng'ang'aniwa, chukueni. Na lolote mtakaloliomba kwa jina langu mtapewa. Si unacheki ngoma imekubali hapa. Sasa unakuwaje maskini wakati umeambiwa omba na hilo jina? Ujue ya kwamba vitu vyote vilivyoumbwa na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vimefanyika kwa huyo. Na huyo sasa anakupa mamlaka, anakupa power of attorney. Tumia jina langu ule, usiseme hauna kitu ya kula. Tumia jina langu uwe na afya, usiseme magonjwa yananitesa. Tumia jina langu ujenge nyumba, usiseme sina uwezo wa kujenga nyumba. Tumia jina langu ulime shamba uvune, maana mimi ndio nimeweka vyote mashambani. Nimetamka baraka kwenye ardhi, kwenye bahari, nimeweka baraka juu katika anga, kila mahali nimekupa mahali pa kula na kunywa. Usisumbuke sumbuke, mtakula nini, mtakunywa nini. Geukia jirani yako, mwambie ondoa hofu zako. Tena jina lenyewe jepesi, hebu sema Yesu. Ni herufi 4 tu. Acha jina la Kinyakyusa lina herufi 30. Jina la Kinyakyusa ukilitamka mpaka utafute dictionary, mtu kama mimi mpaka nilisome mara mbili ndio nitaweza kulitamka vizuri. Mwakatobe. Sasa hiyo Mwakatobe si mbali sana. Yesu tunapiga Jesus. Ngoma imekubali. Woo! Piga kelele, sema woo! Yaani unapewa jina ambalo hata Mwarabu hawezi kulishindwa kulitamka. Muhindi, kila kabila ukikutana na Masai na anasema Yesu. Haleluya.
Na kwa jina langu, anasema Yesu, mtaponya wagonjwa, mtatoa pepo. Haleluya. Alafu tunalalamika lalamika. Tunaona wachawi wana nguvu. Mchawi gani ana nguvu hapa? Wachawi gani wana nguvu? Kwanza kwa Nyakyusa hakuna mchawi hata mmoja. Wote ni wanga tu. Wote ni wanga. Ni wale watu walioenda kukodisha nguvu mahali, watembee barabarani, wasumbue sumbue wajinga. Wewe kama ni mchawi usinitafute. Tukutane mimi na wewe. Uje kama yule Mkongo. Upite juu ya maji nikuone kama kweli wewe ni mbabe. Au uwe bundi. Nilienda Karatu kule Karatu, sehemu moja inaitwa Mang'olo Mundani. Enamaga. Alafu nikaambiwa kuna mzee mmoja hapa World Vision kutuchimbia maji. Mzee mmoja mchawi. Akasema kwenye kijiji hiki hakuna maji yatatoka. Hichi hapa hakitatoa maji. Sasa mashine za World Vision zinakuja za kudrill maji. Zinavunjika. Zinaharibika. Mpaka World Vision wakaona hasara wakaondoka. Yule bwana akajisifu. Alafu mimi nikaja kwenye kimkutano changu, hata jukwaa sina. Nilikuwa sina hata jukwaa. Ni porini huko, jukwaa litatoa wapi? Katakata miti weka hivi, nisimame juu kidogo. Nyumba ya kulala nilikuwa nalala kwenye nyumba ya ajabu ajabu. Kwa mchungaji mmoja anaitwa Kasumuni. Akaniambia bwana kuna mchawi hapa, oh amefanya hivi na hivi na hivi, tunateseka na maji, World Vision mpaka wameshindwa kutoa maji. Akasema huyu mchawi gani huyo? Hamna mchawi hapa. Sasa nikapuzia puzia, lakini nikiwa kwenye jukwaa nikamkumbuka. Nikakamkumbuka. Nikadogo tu. Nikakamkumbuka nikadogo. Nikamwambia kuna mtu kanajiita mchawi hapa eti kamezuia maji asichimbwe hapa. Na naambiwa tena anaweza kabadilika kawa ndege usiku au paka au mbwa. Abshalom, nimekuja hapo, usisubutu kugeuka kuwa mbwa au paka au bundi. Ukigeuza tu sura utabaki hivyo hivyo. Kumbe naongea. Utafikiri mhubiri tu wahubiri bwana hawa na maneno yao. Na sauti ya spika kumbe inafika kwake. Sio mbali kama hapa na ile kanisa pale. Usiku jamaa akashindwa kutii amri yangu. Hana habari aliyenipa mamlaka ndio aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo na visivyoonekana na vinavyoonekana. Nikatoa onyo, nimepewa jina lililotengeneza vyote. Alafu yeye anasubutu kutoka awe mchawi usiku. Kilichotokea, akaondoka usiku kama nyau. Na mimi nilisema ukigeuka tu kwa nyau au mbwa utabaki nyau hivyo hivyo. Ngoma ikaja ikatokea. Sasa nimeamka asubuhi, naamshwa. Mchungaji amka, kuna wageni. Natoka nje nakuta ni mama na binti zake. Wanalia, semaje nini? Shida nini sasa? Baba amekuwa nyau. Na nilikuwa nikiongea tu hapa kama utani utani, kumbe sio mchezo hapa. Tumelibeba jina, sema amina amina. Mimi mwenyewe sikuelewa. Unasemaje? Nyau. Nyau kumaanisha nini? Unajua hata sisi tulisikia ulisema asisubutu kujigeuza kuwa paka au sasa na yeye akasema hakuogopi. Kwa hiyo akatoka. Nikamwambia twende nimuone. Nikakuta amejifunika kwenye blanketi pale ndani. Nafungua blanketi. Nikamwambia wewe mwenda wazimu kweli, utabaki nyau hivyo hivyo, hakuna kutolewa hapo. Kwa amri ya Bwana, kwa jina la Yesu. Mpaka natoka hapo jamaa limeshakufa. Wewe unavunja amri ya jina la Yesu, wakati hilo jina linakupa kula na kunywa. Haleluya. Alafu unalihalifu hilo jina, unasema hawaniwezi. Njoo nijaribu, nimelala pale Makwale, pale wapi? Matema. Sijui hata ni chumba namba ngapi pale. Njoo pale. Nifuate uone. Uone nitakaye kufanyia. Maana kabla sijaamka kwenye usingizi tu, hata sijui kama umekuja.
Utajikuta wewe mwenyewe umevua nguo, unaenda Kyela na hujui unaenda Kyela. Tumebeba jina. Piga kelele. Sasa kama shetani mwenyewe ameanguka juu mpaka chini kama umeme, mchawi atafanya nini? Kama bosi wake ameshaanguka. Sembuse mchawi alienda kuchukua uchawi Malawi hapo Mzuzu. Sijui hata kama mnajua Mzuzu. Nimehubiri Malawi, najua Malawi. Haleluya. Kulikuwa na mchawi mmoja mkubwa anaitwa Tekero, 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 Tekero. Watu na mimi nilikuwa namfahamu Tekero ni yule. Basi nikakutana naye siku moja, anaruka barabara anaenda kwenye gari lake. Havai viatu. Ameambiwa na mashetani ukivaa viatu uchawi unaharibika. Kwa hiyo yuko na kikundi cha walinzi, walinzi. Akasema yule ndio Tekero wewe. Wewe Tekero, Tekero. Simama hapa. Aliponiangalia hivi mbio. Na mimi nikaanza kwenda naye. Walinzi wanashindwa kuelewa, mbona mganga wetu maarufu kiboko anamkimbia huyu jamaa? Sasa kwa sababu alikuwa ni mzee mzee hawezi kukimbia mbali, nikamshika. Anaambia nisamee, sitafanya tena uchawi, sitafanya tena uaguzi. Nikamwambia wewe usipomwamini Yesu utakufa. Wale vijana wake wale wanatetemeka namna hii. Wanamuuliza ni nani, anasema usiulize ni nani huyu. Nipelekeni kwenye gari yangu. Wakamshika huyo kumpeleka kwenye gari. Na mimi nikacheka nikasema ala, kumbe na mimi ni mkali. Siku moja tuko pale Arusha, vijana wetu wakasikia tangazo linapita barabarani, mtu amekaa kwenye gari juu ya bodi ya gari ya Land Rover, alafu ameweka kitu kama kisu hapa, alafu anatokea huku, alafu damu zinamwagika. Atakuwepo kwenye stadium ya Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 10 jioni. Mtaalamu wa mambo ya shetani atafanya vituko vikubwa. Kiingilio shilingi 1000 yako tu, watoto 500. Stadium ikajaa namna hii. Wale vijana wangu wakaniambia, baba tunaenda. Nikamwambia nendeni. Wakaingia, walikuwa vijana watatu wadogo tu, hata hawajafika miaka 20. Wakaingia na wao wakalipa elfu elfu, wakaingia kwenye jukwaa. Stadium imeshena. Jamaa kaa sasa ndo anaingia na gari yake. Kisu kiko hapa kinatokea huko. Kazunguka uwanja stadium mara moja, mara ya pili. Tukasikia oh, kuna watu hapa wamekuja kuvuruga kazi ya mzee wetu. Kumbe wale vijana wako tu kwenye kitu wanasema shakarabarababa shanto babu rikabarababa. Anga likali limekamatwa, anga likali limefunikwa. Wale jamaa wanafungua anga halifunguki, wanajaribu kupenya kwenye anga la watu, akaona hakuna njia, wakapiga kelele, tumeingiliwa, tumeshavamiwa na watu hapa. Na mimi nataka nikwambie wewe uliyelibeba jina la Yesu mahali hapa, wewe ingia tu kwenye eneo lako la biashara, wewe anza kusema kwa jina la Yesu, wewe anza kunena kwa lugha, utashangaa anga la wachawi wako linavurugika hapo hapo. Piga kelele, sema amina. Vijana wakarudi, watu wakapiga kelele, rudisheni hela, rudisheni hela, waongo nyie, kidogo wapigwe. Polisi wakamsaidia. Watu wakarudishiwa hela zao moja moja, hao wakatoka. Hao wachawi waongo hao walitaka kutuambia tu watu wameshika anga, kumbe ni vijana vidogo havijamaliza hata sekondari. Mwangalie mwenzako, mwambie usijidharau, unaweza mambo makubwa kwa sababu ya yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Siku moja nikaenda eneo la Ngorongoro. Ngorongoro unapita eneo linaitwa Mbulumbulu, kambi ya Simba. Tukaenda kwenye kijiji kimoja cha mwisho kabisa kinaitwa Lostete. Lostete cha Wamasai, Masai na mchanganyiko wa makabila mengine ya Wambulu. Mungu ameniambia tu niende. Kwa hiyo nimeendesha magari yangu mawili na wanatimu wangu. Sasa tukafika Mwisho kabisa hakuna tena eneo lingine, ni maporomoko ya mlima Ngorongoro yamebaki tu, hakuna gari kuendelea. Na hapo mwisho hicho ndio kijiji cha mwisho cha milima ya Ngorongoro Crater. Nikakuta kuna uwanja mkubwa, alafu wana kijiji wamekaa kama ninyi mlivyokaa, wanajadili kufunga shule ya msingi kwa sababu shule inaanguka watoto mapepo na walimu pia. Kwa hiyo wamechanganyikiwa, wanasema tufunge. Wamejaribu kufanya kuleta waganga, na kwenye ule mkutano kuna mganga yupo pale. Mganga naye ametoa hotuba akasema, jamani, hata na mimi nimeshindwa. Kwa ghafla nikawa nimepaki gari, nikafuatwa na mwenyekiti wa kijiji, akaniambia, bwana wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mhubiri wa habari njema za Yesu. Mungu ameniambia nije hapa Lostete. Sema kwa kweli ni muujiza. Hapo unapotuona hapa tunajadiliana kufunga shule ya msingi. Mapepo yanatesa watoto. Sasa basi hakuna shida. Akaniambia hata tuna mganga hapa. Mganga akaja akaniambia tafadhali nisaidie. Mganga mwenyewe anaomba msaada, maana naye amekwama na amechukua hela ya kijiji. Nikasema nipelekeni shuleni. Tukaondoka kwa miguu hao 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 kama kutoka hapa na kwenye maeneo ya mbele ya madaraja hayo. Shule nzuri kabisa, imejengwa na mamlaka ya Ngorongoro. Fika pale nikaingia tu kwenye madarasa. Hamna watoto tena, wako nyumbani. Nikaingia kwenye madarasa nikasema waambieni watoto waje kesho shule. Na nitaendelea na mkutano. Watoto wameingia kesho shule, hakuna pepo. Nikaanza kutembelea nyumba, wengine wana mavidonda ya kansa wanaponywa, watu wanafunguliwa. Kijiji ikashangaa. Nikamaliza mkutano, watoto wako shuleni, hakuna shida tena. Jina la Yesu, sema amen, amen. Nimemaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na waliniambia hivi, na hii shule yetu haijawahi kumpeleka mtoto hata mmoja akafaulu tangu imeanza hii shule. Hakuna darasa la saba aliyefaulu hata mmoja. Nikasema basi kuanzia leo watoto wote wanafaulu, wote wote, kuna ambaye hatafaulu. Naambia kitu ya kweli mbele ya Mungu, na nashika kwenye vyombo vya habari hapa, na nimekitaja jina kijiji cha Lostete. Mwaka uliofuata wanafunzi wote darasa la saba wamefaulu. Mwaka mwingine wote. Mwaka mwingine ofisi ya kijiji kanifuata Arusha, wakaniandikia kabisa tena ya kata barua na watumishi kutoka ofisi ya kata wakanifuata nyumbani Arusha. Siwakumbuki, wakanikumbuka, tumekufuata, umetuletea shida kijijini kwetu. Kaambia shida wapi? Lostete. Lostete, shida gani? Wakasema tangu umekanyaga ile shule watoto wetu wanafaulu wote, alafu wanapangiwa shule za mbali, hatuna sekondari pale. Kwa hiyo tunataka useme neno tu sekondari ianze pale. Na barua hii tumekuletea, tumetoa kama ofisi ya kijiji eka 10 kwa ajili yako ukae pale. Ukimwambia Myahudi ardhi si shida. Nikafikiria sasa nitaenda kukaa huko Lostete, hapana, eka 10. Nikasema hiyo eka 10 mmenipa ijengwe shule ya sekondari kuanzia sasa. Nawaambia kitu ya kweli, wamerudi Lostete, ofisi ya mamlaka ya Ngorongoro Conservation, wakaenda pale, sijui nani amewaambia, wametoka tu maafisa wakubwa, wametembelea kule mzunguko, wakakuta watoto shule ni ya msingi, hakuna sekondari. Wakasema kuanzia sasa tunajenga sekondari. Ule ule mwaka sekondari ikaisha. Nikasema nani kama sio Yesu? Yesu ndio kimbeba, maendeleo yanakuja kwenye mji. Yesu kimbeba, watoto wako wanafaulu. Yesu kimbeba, biashara inastawi. Piga kelele, sema amina. Isaya anatuambia jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu. Mungu. Ukienda mahali pengine Isaya anasema ataitwa jina lake Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Cheki hiyo. Yaani ukinicheki mimi hapa, nikikuangalia wewe hauko peke yako. Haleluya. Atakaye kugusa wewe amemgusa yeye. Ndio maana Emmanuel hiyo. Usisubutu kumgusa mpaka mafuta wangu. Amesema kwenye vitabu vya Zaburi. Kumaanisha wewe uliyemwamini Yesu, Aingia ndani yako. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyoko nje. Sasa mtu akijaribu akakutukana tu, wewe mwanamke kwanza una akili, kamtukana Yesu ndani yako. Sasa ngoja yeye kama atakwenda vizuri barabarani, kama hajaanza kuona kesho nimekuwa jana. Unauliza leo tarehe ngapi, anataja tarehe ya jana, kichwa kimesharibika. Sasa amekuita una akili. Geukia jirani yako mwambie usisubutu kunisemea vibaya, maana aliye ndani yangu ni mkuu, anaitwa Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya! Sema amina kwa sauti kubwa. Haleluya wa mama. Akalulu, akalulu. Hey! Woo! Tumembeba Bwana, tunaye hapa. Hatutishwi na chochote. Hakuna kitakachotutisha katika Kristo Yesu. Sema, nimetoka mautini, nimeingia uzimani. Tangu sasa kitu chochote kisinitaabishe katika mwili wangu. Nimebeba jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele vizuri. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Nimekuchukulia muda mwingi sana, mnisamehe, nimemaliza muda wako mwingi, lakini nataka ufanye hivi. Ufanye hivi, chukua kila kitu ulicho nacho, njoo hapa mbele. Nilifanya haya maombi ya kukupeleka mahali ulikuwa unatamani kufika na hukuweza kufika. Amen. Hebu sema pamoja na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninaliamini jina lako katika mwili wangu na katika maisha yangu. Hakuna lisilowezekana kwa vitu vyovyote vinavyoonekana na visivyoonekana katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili. Chochote kile kilichoinuka kinyume na mapenzi yako katika mwili wangu, kuanzia sasa, kwa jina lako Yesu, ninaviharibu kila kitu cha kipepo kilichopandwa katika mwili wangu, katika damu na nyama na viungo vyote, kuanzia kichwani mpaka kwenye miwayo wa miguu, kwa jina lako Yesu, kila maumivu ya mwili yanyamaze kimya kwa jina lako Yesu. Kila aina ya ugonjwa unaotamkwa katika mahospitali unaonisumbua, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, unyamaze kimya na utoweke kabisa kwa jina la Yesu. Kila pepo na nguvu za giza, roho za uchawi zinazonisumbua na kuleta mahangaiko katika maisha yangu, kwa jina la Yesu ninawanyamazisha, mupotee, muhame kuanzia leo kwa jina la Yesu, nisiwaone tena katika njia zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
O damu yako Yesu
Ukiwa katika hali hiyo hiyo,
inayonena mema usiku na mchana.
Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya watu hawa, kwa kipawa kilichomo ndani ya jina la Yesu na nguvu zote ndani ya hilo jina. Ninakausha kila aina ya miti iliyopandwa katika ulimwengu wa roho kuzaa matunda ya mateso, ya magonjwa yenye kuzaa umaskini na kuonewa. Kila mti wa kipepo kwa jina la Yesu Kristo ninauamuru kukauka kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Kila pepo lililotupwa kwenye ulimwengu wa roho kuwatesa watu hawa, kwa jina la Yesu, achia watu hawa saa hii na usirudi kwao tena, na ndani ya nyumba yake usiingie kwa jina la Yesu. Na kuapisha wewe jini, hama Mwache mtu huyu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa kupigwa kwa Yesu natangaza kila aliyoko mahali hapa amefunguliwa, ameponywa kwa jina la Yesu. Sema amen. Ongeza sauti, sema amen. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu useme sasa na hata. Amen. Geukia jirani yako mwambie hautaona shida tena. Mungu amekubariki.